Tabora, karibu Toronto.
Siku chache mara baada ya Wizara ya Elimu kutangaza matokeo ya ufaulu kwa wanafunzi wa kidato cha sita kwa mwaka 2023, hatimaye Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu imefungua dirisha na kutoa mwongozo wa utoaji mikopo na ruzuku kwa wanafunzi wa shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo 2023 2024. Kwa mujibu wa mwongozo huo, kila mwombaji anapaswa kuhakikisha nyaraka zote za maombi ya mkopo ziwe zimehakikiwa na mamlaka husika, pamoja na kujaza fomu ya mkopo, kusaini na kuiwasilisha bodi kwa njia ya mtandao kabla ya tarehe 15 Oktoba 2023. Aidha, kwa mujibu wa mwongozo huo, kila mwombaji anatakiwa kujaza kwa usahihi taarifa zake za benki, namba ya simu pamoja na uhakiki wa cheti cha kuzaliwa. Pamoja na mambo mengine, mwongozo huu unafafanua kuwa ili kuweka uwiano wa usawa na vipaumbele vya kitaifa, upangaji wa fedha za mkopo na ruzuku utazingatia hali ya kijamii na kiuchumi ya mwombaji, ikiwa ni pamoja na uyatima, kaya ya kipato cha chini inayopata ufadhili wa TASAF, ulemavu wa mwombaji au mzazi wake, jinsia, pamoja na hali ya ajira ya mzazi au mlezi. Kwa upande wa king'amua uwezo na vipaumbele vya viwango vya mkopo, mwombaji atapimwa kwa kuzingatia gharama ya ada iliyolipwa shule za sekondari pamoja na stashahada, ambapo kiwango cha juu cha chakula na malazi kitatolewa kwa shilingi 10,000 kwa siku wakati wa mafunzo chuoni kulingana na kalenda ya chuo katika mwaka husika wa masomo. Aidha, kiwango cha juu cha ada ni shilingi 3,100,000 kwa mwaka kulingana na gharama zilizolipwa katika taasisi za umma za elimu ya juu, huku kiwango cha juu cha gharama za vitabu na viandikwa, kiwango cha juu itakuwa shilingi 200,000 kwa mwaka na kitatolewa kwa wanafunzi wahitaji wenye sifa. Kwa kupitia mwongozo huu, muombaji baada ya kuhitimu masomo ya elimu ya juu atatakiwa kurejesha mkopo wake wote kwa makato yasiyopungua asilimia 15 ya mshahara wake kila mwezi au kiwango kisichopungua shilingi 100,000 kwa mwezi kwa mnufaika aliye kwenye sekta isiyo rasmi. Iwapo mnufaika ataachishwa au atasitisha masomo, mkopo huo wote utalipwa kwa mkupuo. Na kwa mujibu wa mwongozo huu, mikopo yote ya elimu ya juu itatozwa asilimia 1 ya ada ya uendeshaji kwenye deni la msingi la mnufaika kwa mara moja.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.